Tayari? Malengo si ndio hayo? Ndio makuu. Na malengo haya hayabadiliki hadi kiama kisimame. Kinachobadilika ni zile njia tu za kuyafikia malengo. Maana tafiti tofauti sasa hivi zimefanywa duniani ambazo zatusaidia ili tufikie malengo mapema iwezekanavyo,
Ambazo
ambazo
mm,
neno la kabla ya hapo ni
tafiti tofauti zimefanywa duniani ambazo
zaweza kutusaidia kufikia malengo kwa uharaka. Malengo yepi jamani?
Ya malezi
Malezi, lakini malengo yenyewe ni yepi?
ya msingi, au ya msingi.
Tarbiyatul Islamia. Tarbiyatul Islamia.
Mwanadamu aishi duniani ikiwa na
Malengo ndio hayo, mwanadamu aishi duniani kwa usalama akiheshimu haki za wenziwe.
wengine.
Tumeelewana?
Mm.
Na kubwa zaidi ni nini? Tusalimike na shari za kesho kiamani.
Amani.
Tumeelewana? Hayo ndio malengo. Lakini sasa njia zinatofautiana kutokea zama hadi zama. Tumeelewana? Kutokana na tafiti zimegundulika njia nyingi tu za kufikia malengo kwa urahisi. Si umeme kupatikana ilikuwa ni utafiti au vipi jamani? Engeza. Ila lazima kila mmoja wetu akae makini sana, asije kutumia wasila isiyokubalika kidini eti anakimbilia malengo tuliyoyataja hapo juu. Tuna kaida katika dini inasema, ataatu, kutii Kutii Allah Subhanahu wa Ta'ala ni katika mambo mawili kwa pamoja, at-ta'abud wa wasilatu ta'abud. Kumtii Allah, ata'atu fi ta'abud wal wasila maana, ata'atu fi ta'abud wal wasila maana. Kumtii Allah ni kumwabudu na hizo njia ambazo tunazofanya nini, tunazotumia katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, lazima taa ipatikane ndani yake. Nini dalili ya kaida hii? Dalili ya kaida hii amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha tayyibun la yakbal illa tayyiban thumma dhakara rajulan. Tunaelewana? Ashghatha aghbara yamuddu yadayhi ila as-samaa wa yaqul ya Rabb ya Rabb ya Rabb wa mat'amuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil haram ana yustajaba la. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliwaeleza maswahaba, akawaeleza inna Allaha tayyibun wala yakbalu illa tayyiban, Mwenyezi Mungu ametakasika wala havikubali ila vilivyo takasika. Halafu akamtaja mtu, thumma dhakara rajulan, akamtaja mtu ashghatha aghbara, akamtaja mtu ambaye nywele timtim, kachoka, yutilu safar, amechoka na safari ndefu, aghbara, amejaa vumbi kwa urefu wa safari, yamudu yadai, baada ya kuzidiwa na safari kachoka, hajui la kufanya, aogopa njiani muda wowote, kutau tariq, majambazi, wanyang'anyi, aogopa muda wote waweza wakamvamia hapo alipo, maana amejikuta safari ni ndefu, hatofika nakokwenda, ila atalala njiani. Kuna chatu, kuna simba na majambazi. Akaanza kufanya nini? Yamuddu yadaihi, akaanza kunyoosha mikono, ya Rab, ya Rab, ya Rab, anaomba dua. Lakini bahati mbaya, mat'amuhu haramu, bahati mbaya chakula chake ala chakula cha haramu, wa malbasuhu haramun, vazi lake lenyewe la haramu, wa ghudhiya bil haramu, yeye mwenyewe kalelewa kwa chakula cha haramu. Ana yustajaba la, hivyo ndio mwatarajia mtu huyu atajibiwa. Unaona, tunakula chakula kwa ajili ya nini?
Ibada kumwabudu.
Kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Tumeelewana? Ndio, tizama sasa, mat'amuhu haramu ni wasila, chakula ni wasila ya nini? Ya ibada. Lakini wasila yenyewe mtu akaacha ya halali akachukua ya haramu. Ndio maana tukasema mtu akae makini katika nini? Wasila. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo, ndio maana tukakuashirieni kwamba huu mtaala huu ulioko mbele yenu, tumeelewana? Tumeelewana?
Wasila yake muna vitu ya kupwa na ya kujaa. Huyaoni tu sababu hujavaa nini? Miwani. Okay, tulikuwa kwenye pointi gani? Aha, tulikuwa tunazungumzia kwamba kwenye nini, tupo kwenye ususu tarikhi ya nini? Ya tarbia au vipi?
Ndio.
Au vipi?
Ndio.
Tukasema haibadiliki malengo. Tumeelewana? Lakini kinachobadilika nini?
Ndio.
Wasila, au sio? Lakini pamoja na kubadilika wasila, mtu afanye nini?
Achunge
Achunge asije akavunja nini? Mipaka. Akatumia wasila ambayo haifai, na hali ya kuwa kuna wasila inayofaa. Na tukaja na dalili ya kaida, na kila kaida yoyote ina dalili au ya aya au hadithi. Tumekuja na hadithi au vipi? Haya. Hapa tulipopasoma kwenye hizi wasila tu tarikhia, panaoana na wapi tunakotokea toka tuanze daura? Panaoana na wapi tunakotokea toka tuanze daura?
Kwenye akida. Kwenye akida.
Eh?
Kwenye akida.
Tumegusa akida. Mambo yote tunayozungumza ni akida siku zote, pasina mtu kuelewa. Lakini hatuzungumzi waziwazi. Lakini ukisema sasa kwenye akida wapi?
dharuria tarbia, katika dharuria tarbia,
Eh? Kivipi?
katika hii hali ya mazingira yaliyomo ndani ya jamii.
Sawa, inagusa, lakini kuna pahala. Pahala penyewe ni hapo asaba jame baina thabat wal muruna.
Muruna
Hampaoni hapo? Au vipi jamani? Si mnaona malengo ni yale yale, hayabadiliki, lakini nini?
wasail
Wasail. Tumeelewana jamani? Yaani nataka uwe shapu kila tunaposoma ujaribu kutizama hiki kinafanana kipi, hiki kinafanana kipi. Kama jana tulivyouliza kwamba pwendi hii inafanana na pwendi gani, mama akasema hata mimi mwenyewe nimeshangaa, nikamweleza shukuru. Tumeelewana? Ehe. Yaani kila tunaposoma unajaribu kutangulia hata kabla mwalimu hajatamka. Kabla mwalimu hajatamka unakisia kwamba hapa mwalimu anaelekea wapi. Ukiona ulipofikiria kwamba pale ndio anakuelekea mwalimu ni pale pale kabla hajatamka, basi ujue kwamba tayari wewe kiwango kimefanya kimepanda juu.
mfano
Ndio maana nikakuulizeni panafanana na wapi, kujaribu kukuvuteni. Lakini leo tatizo wamempigia usulia simu sana watu. Okay. Hapo pameeleweka jamani? Andika kwamba elimu ya misingi ya tarbia inatusaidia katika haya.
topic nyingine ama ile topic
Eh? Ni katika hii point.
Elimu.
Elimu ya misingi ya malezi, ya misingi ya kitarehe ya malezi. Tumeelewana? Inatusaidia katika haya. Tayari? Na kuombeni msije mkaondoka hapa na jaziba baada ya daura, mkamkuta mtu amebeba kitabu anaenda darasani, hiki kitabu mkaanza kumhujumu, kitie moto, kitie moto. Mkianza hivyo tena mtasababisha lije jengine, badala ya gazeti likaje jengine, sababu kuna mambo, zipo sababu zipo. Kwa hiyo mweke pwendi nukta mbili, Ziwekeni nukta mbili tayari. Moja, kujua mila na tamaduni za waliotutangulia, tukapata kuelewa zipi ni tamaduni nzuri na zipi ni mbaya, tuepukane nazo. Nzuri tuzifanye na kuzienzi, na mbaya tukaepukana nazo.
Tukajua
Mila na tamaduni zilizo nzuri tukazifuata, tukazienzi, na zilizo mbaya tukafanya nini? Tukaziepuka. Nani atatupatia dalili ya aya au hadithi?
Wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu.
Haingii moja kwa moja. Hii ni nini? Ni ghamid. Tukifika kwenye usul fiqh utakuwa ukitaka kuja na dalili utaona hii ni ghamid, sio sware. Sasa mtu aje na kitu sware.
Millata Ibrahim
tukisema daa ma yaribu.
Millata Ibrahim.
Inna Allaha tayyibuna ni ghamid nayo.
Inna
Hiyo ni sarehe katika yale tuliyokuwa tunazungumzia kwenye wasila, lakini huku ni ghamid. Dama yaribuka. Haina tarehe hiyo.
millata Ibrahim hanifa.
Ni ghamid. Dama yaribuka haina uhusiano hapa moja kwa moja. Tizameni, afalamu yasiru fil ardi. Endeleeni. Mimi sikuhifadhi. Nani atamalizia?
Afalam yasiru fil ardi fayanzuru madha khalaqa Allah.
Fayanzuru
Hifadhi
kaifa kanat.
aqibatu lmujrimin.
Tumeelewana jamani? Afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kanat akibatu.
Mujrimin,
Hii inatuambia hebu zungukeni ardhini, mtaona dalili za wale walioaswi, tukafanya nini? Tukawaangamiza. Tuko pamoja jamani? Ya pili, namba 2.
Kidogo kidogo ustadhi.
Naam.
Kwani hapa zimekusudiwa zile mila ambazo walizokuwa wakifanya wenzetu ambazo zimeenda zilizokuwa sawa, zilizokuwa haziko sawa. Sababu hapa sisi tunakusudia kujua zile mila ambazo au tamaduni za wenzetu walizotangulia, tujue zipi ni nzuri na zipi ni mbaya.
Naam, kwenye nini? Ndio.
Sasa hapa sisi tu ushahidi utakuwa unaeleza kuhusu ile mila iliyotangulia kama ni nzuri au mbaya. Itakuwa vizuri.
yaani nzuri zikafatwa na mbaya zikaachwa. Sasa kama hao wenzetu waliadhibiwa kwa maana wametenda mabaya.
Zikaachwa. Wale waliadhibiwa kwa yale mabaya walioyafanya. Kwa hiyo tunaanza Mwenyezi Mungu amesema hapa watu wameadhibiwa. Sasa tutizame wameadhibiwa katika lipi walilofanya.
Mila walizozifuata.
Tunaenda kwenye somo la tarehe. Watu wa Ad walifanya nini? Au hata jawabu zimo ndani ya Qur'an. Au vipi jamani? Mimi sikuhifadhi jamani. Na kutokuhifadhi kwangu kama ninavyokuelezeni, mimi ni mtu wa sekula kabisa. Nimeenda kusoma dini utu uzimani, nimeshapindukia miaka 30. Ndio nikaenda nikasoma dini.
Kwa hiyo tukisema ma nahaitukum anhu fajtanibuhu haingia.
Ni nahi, lakini hamna usus za kutuonesha kwamba kuna watu walikutangulieni. Ni katika usus ya malezi, lakini hatuwezi tukastadili nayo hapa kwamba ni dalili ya kutuonesha watu waliotangulia, sababu hapa ni ususi tarihia, lazima iwe inahusiana na watu waliotangulia.
Tangulia
Mmenipata? Lakini tarihia. Ama hii maana haitukumwanu ni katika usus tarbia islamia, na ndio msingi hasa wa tarbia islamia. Al-amru wana mtoto vitu vya kuanza naye, au anaelewa kwamba duniani kuna kukatazwa na Amrishwa. Hilo ndio jambo la mwanzo ukitaka kumnusuru mtoto. Ama malezi ya bibi, mwache, ni mtoto mdogo. Tumeelewana? Huyo analemaa sasa, lakini akianzia chini anaelewa kwamba usifanye, anaelewa kwamba kafanye, anaondoka na hiyo hali.
Kuna watu wanafikiria mtoto ukimkataza ndio anazidi kuendelea, kwa hiyo mwachie tu afanye mpaka atakapofikiria mwenyewe.
Ni tatizo. Tumkataze, ila tu tusimwambie nitakupiga. Yaani ukimwambia nitakupiga, umpige kweli. Tunaelewana? Sababu ukimwambia nitakupiga halafu kamwacha, unamfundisha nini?
Uongo.
Uongo. Tupo pamoja jamani? Haya. Kwa hiyo ukimwambia nitakupiga umpige, na jana nitakupiga umpige, unamfundisha nini? Usugu. Tumeelewana? Wewe mkataze tu, usifanye. Kafanya tena kesho. Usifanye. Leo ni usifanye. Kafanya kesho. Pandisha sauti. Usifanye. Tatu. Kafanya kesho kutwa. Kumbe wewe usikie. Yaani unabadilisha tu ile style ya nini? Ya kumkataza. Akizidi ndio umwambie kwamba sasa ukija kufanya tena nitafanya nini? Nitakupiga. Alafu namwachia. Siku atakuja kufanya umpige kweli. Lakini usimpige mpaka tena amezimia tena mnazi mmoja mlete ampalasi hapa nini? Haina haja hiyo. Tupo pamoja? Zipo njia nyingi za kupigwa watu. Tunaelewana? Kwa hiyo insha Allahu Taala, madam ma anaanza kusinzia na kupatieni labo hapa. Ma anaanza kusinzia. Mtu wa madawa huyo. Umemeza vidonge tena leo? Ma. Kujua wewe mtu wa madawa, Allah akuwekee wepesi. Na kupatieni labo hapa sasa hivi kabla hatujapumzika, ili tuone kwamba zipo njia nyingi za kufanya nini?
Nakupiga.
Za kupiga watu. Yupo bibi hapa amempiga mtoto mpaka mimi mwenyewe nikafurahi sana. Kipigo moja Allah ndiye ajua, nikafurahi kweli kweli. Sijui muhuni. Mimi ni vitu nakuwa na hivi vitu navitumia na vikuta WhatsApp watu wanavirusha, naona hiki kitu naweza nikakitumia pahala fulani.
Usingeturushia. Turushia tunaweza tukaonyesha wengine pia tukafaidika sisi. Ustazi, labda ungeturushia tukafaidika na wengine, maana inakuwa hilo tatizo pia la majumbani.
Ma lakini kilivyo mama, nitakurushieni, isipokuwa hapa hakuna nani network.
Hapo sasa hivi tunaondoka. Tunaangalia, si unaweza kuona sasa hivi no?
Ndio naitafuta hapa ili tuione sasa hivi.
Hata kwa wakati mwingine, wakati wote tu turushie kwenye grupu.
Nitairusha. Lakini nisikudanganye mama, hatufaidika mtu mwingine ila yule aliyeshiriki.
Ndio katika sisi, maana pengine kuna majumbani mwetu kuna mzozano kiasi fulani. Mwingine anataka apige mpaka.
Ni sahihi, lakini sasa liliyoko ambaye hatoshiriki, sababu huyu aliyekituma WhatsApp hakujua kwamba mimi nitakitumia. Sijui umenipata?
Na sisi ndio
Mimi nilivyo niliwahi kukumbukeni, niliwahi sijui kama nimewahi kukuambieni kwamba hata njiani unaweza kunikuta kwenye debe la taka nimefanya nini?
unaokota kitu.
Nimeokota kitu nikaondoka nacho, sababu nimeshaona hiki kitakuja kunifaa pahala fulani. Kwa hiyo ndio hivyo, nipo kwenye magrupu kibao ya WhatsApp wanafika 80. Ni ajili ya kusoma jamii ipo vipi na nini, mtu ataenda vipi kuibadilisha jamii. Mara wanatuma vitu, unaona hiki kitu naweza nikakitumia pahala fulani. Kwa hiyo hiyo ili mtu afaidike nayo, mpaka umpatie lecture, umpe muhadhara, mwambie kaa hapo nakupa muhadhara. Japo dakika 17 unampa muhadhara.
Unatoa, ukishatoa pengine, lakini sasa akiona
Ili aielewe hii. Kwa hiyo unampatia muhadhara kwa mujibu wa hii ya hii.
huyo kapigwa sana, huyo kapigwa sana.
Na ndio mnamuona sasa hivi.
Namuona nimuona kidogo.
Kwa mujibu alikuwa kishasema, maana hiyo mada ushaitanguliza kwamba kapigwa sana mpaka
Mpaka nikafurahi. Na kuonesheni hapa.
Natumai imo huku. Jamani, mtuwe radhi, yani hakuna namna nyingine ya ili tusome tukafaidika kwa wepesi badala ya kutumia hii masaa 6. Yaani namna nyingine haipo. Itakuwa tena tutakuombeni kwamba mkae upya kwenye mukarara, muanze shifti kama wale. Sasa tutaanza lini? Ni ngumu. Ndio maana tukaona tuje na mukarara wa staili hii.